Karibu Tuzo Online.
Kama tunavyosema, juzi aliongea Kisugu, watu wakamuona kama anananiu. Katika mastreka wa kimataifa, Jean Otosi Baleke hana mpinzani yoyote hapa Tanzania. Hakuna striker yoyote wa kimataifa anayemweza kiuwezo John Otosi Baleke. Na hii lasharasha tu, atafunga sana. Mashabiki wanatakiwa kupunguza pressure. Mchezaji anapokosa ni sehemu ya kawaida, lakini wakati mwingine utashangilia. Sasa vipi utamwombaje msamaha anayokufanya ufurahi? Kwa hiyo leo umeona mapema tu Jean Otosi Baleke ameondoka na mpira. Hii ndio furaha ya wanasimba, na matokeo kama haya kwa Simba ni furaha. Sisi tofauti na timu nyingine, sisi matokeo tunayapata kwenye pichi. Jasho la wachezaji ndo linafanya tupate matokeo.
Kwani kuna watu ambao wanapata nje ya pichi?
Wapo shehe, wapo tunaona hizi tano tano unazoziona za utopolo sio hivi hivi.
Wakina nani hao shehe?
Jana tumeona Namungo alicheza na timu moja JKT nyumbani kwake Ruangwa, alipigwa goli 2, umeona? Alafu JKT akaingia kwa utopolo akachezea 5, akaingia nani sijui akachezea 5, kachezea 5.
KMC.
Akaja sasa huyo alokuwa yuko mkiani Dhoful Hali Namungo, jana jasho linatoka dakika sijui ya 86 sijui ya ngapi kwa taabu, lakini na baada ya kushinda lile goli moja, umeona bado wanaendelea kumsifia Kipalajuke, sijui kocha mzuri mzuri hivi na hivi bado. Lakini wana Simba wanaweza kupata leo matokeo goli 3, lakini wanakwambia oh, ushindi mdogo, ushindi mdogo. Wakati mwingine unaweza kuwasoma kwamba Simba imezoea kushinda goli 9, 10, kwa hiyo labda matarajio yao hayo, lakini ligi ni bado.
Mzalamu, lini hizo goli 10 zimepatikana?
Goli 8 zishapatikana bwana, goli 8 7. Prison alikula mwaka jana msimu ule uloisha alikula 7. Kwa hiyo ina maana mashabiki wanatufundisha kwamba wanataka 9, 10 ngapi, lakini mwanzo ni mgumu. Huu ni mwanzo tu, tunaelekea. Kwa hiyo wasije wakashangazwa kwamba watani wao wameshinda goli 5 5 mara mbili wakaona naniu. Sisi tunajua watani wanafanyaje, wanapata zile goli na ushahidi tunao. Umeona? Sisi tunajua wanafanyagaje mchezo mchafu wa utopolo ndo wanafanya kupata zile 5, na ushahidi tunao. Ushahidi nao kutoka kwa msemaji wao. Kulikuwa na mashindano ya Kizimkazi. Sawa sawa, eh?
Aha. Kizimkazi.
Si uliyaona yale mashindano mashabiki wa Simba na wa Yanga, au sio?
Na Wayanga. Na mkafungwa.
No, matokeo yalikuwa draw.
Aha.
Umeona?
Ah.
Msemaji wao Ali Kamwe aliongea kabisa. Aliongea, maana aliongea Ahmed Ally. Huyu ni Ahmed Ally.
Na mimi niliuliza mwanzoni, mpira unachezwaje? Kaambia kwa kanuni za kimpira. Nikategemea 90. 90 tulikuwa tunamnywa bwana goli.
Msikilize vizuri
La msingi ambalo mimi kama kocha wa Yanga nitakwenda kuliboresha ni kuhakikisha nakuwa na bajeti ya mwamuzi.
huyo. Umeiona hiyo? Amekwambia mwakani atajiboresha marudiano, ataenda kuandika petty cash kwa engineer awe na bajeti ya mwamuzi. Sasa huu ni mchezo wa ovyo. Kama ile tu anasema bajeti ya kuwa nayo. Je, hizi zingine si wanakuaga petty cash inaandikwa kila siku Usalamanda? Huyu ni msemaji wao. Lakini unamuona Ahmed Ally hakuongea haya. Umeona? Kwa hiyo ina maana lazima tujue huu mchezo mchafu unafikia hatua timu inayochungulia kaburi haikubali. TFF wakemee haya mambo. Leo hii umeona Inonga ameumizwa. Ile sio kusema kwamba bahati mbaya, ile ni jambo la makusudi kutoka kwa utopolo. Wameanza tokea mwaka juzi, aliumia Inonga, aliumia Kanuti, Peter Banda, umeona Moses Phiri, John Bocco, wachezaji rukuki wameumizwa kwa makusudi. Wanatafuta wachezaji wengine kuja kuwapa chochote kitu ili wamuumize mchezaji wetu. Kuna faulo zinachezwa, unaona hii ni accident, lakini kuna nyingine ni za makusudi. Umeona? Ukimwangalia yule mchezaji aliocheza utopolo,
Haji Uganda.
Abui. Umeona Abui alivyokuwa Namungo alikuja kumnani Shomari Kapombe msimu wa mwaka juzi, lakini msimu ule wa mwaka jana uloisha alimnani Moses Phiri akamweka nje. Sasa hii tunasema TFF wakemee huu mchezo, mashabiki tutakasirika, lakini na viongozi wetu wako macho watakasirika. Tukianza sisi hivi tutaingia kwenye hatari. Tunapenda mpira wetu na tunafurahia bodi ya ligi wanaufanya mpira wetu uendelee. Tukiingia kwenye chuki hii basi itakuwa tabu, kwa sababu unaona kila Simba anapocheza wanatafutwa wachezaji mahiri waumizwe. Msimu wa mwaka jana tumeteseka, wa mwaka juzi tumeteseka kwa michezo ya hovyo kama aliyosema msemaji wao Kwamba bajeti ya mwamuzi amesahau kuchukua. Kwa hiyo wakirudiana yeye na Ahmed.
Lakini si alikuwa anasema kwenye bonanza hiyo.
Sasa ukinaniu hivi unadhania ukishazoea glisi kokote si unataka pawe laini tu ili unaniu. Kwenye bonanza akasema hiyo, kwenye mechi ya kweli anayotaka kitu.
MZARAMO, lakini timu yako ile kwa baada ya kupata goli la tatu timu inaonekana ikashuka chini. Kurudi kipindi cha pili timu ikawa chini zaidi. Unadhani tatizo ni nini?
Sio chini. Tulikuwa Fabrice Ngoma, Luamba Ngoma alikuwa anazidi kupika biriani, ulikuwa unaona pasi zikipigwa. Kwa kuwa wewe uko miongoni mwa kuwa nani mashabiki kutaka kufunga magoli mengi, ndio maana unasema hivyo. Mpira tulikata uwanja katikati, tukawa tunacheza kwao tu. Tunacheza kwao, watu muda wote wanakohoa watu, muda wote wanatapika haya haya. Kwa hiyo hao watu walitaka tushinde, hata na nyie naamini mlitaka tushinde magoli mengi ili muone. Ina maana mpira ukiniambia leo sijacheza hakuna. Mechi ya jana imeisha na Namungo 1-0. Wale watu waoni wakisema sijui oh Kiparajuke hafai, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wananunuliwa wakikaa wakisema Robertinho hafai. Sisi tunamkubali Robertinho na Robertinho haondoki, na yule ndio fundi atahakikisha kwamba Simba anaifikisha mbali. Umeona uvumilivu wa sasa hivi, mbele tunapokwenda tutakuwa na kikosi kizuri. Viongozi wamejitahidi kufanya usajili mzuri, kila mchezaji sasa hivi unaona Lulu, unaona anaingia Onana Lulu, lakini unamuona Miquissone Lulu, yani kule mbele kila unavyoangalia ile kama mvua ya El Nino, ile tunasema kimbunga, kila mtu anaingia mkali. Kwa hiyo ina maana tuna hakika Robertinho sasa hivi atapata tabu kidogo, lakini itafikia hatua atajua labda Chama na huyu wanaelewana, huyu na nani, lakini kila mchezaji unamuona ana uchu. Leo Kibu Dennis unaona kiwango kimeongezeka kikubwa, na kila akiingia ana uchu, anataka kumvunja kiuno kipa. Toka alivyomvunja Diarra, alivyotaka kumvunja Diarra, basi anaona wote hawa wakuvunjwa. Kwa hiyo magolikipa wote wa timu pinzani anakuwa hawataki. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo tunaelekea kufanya mambo mazuri. Umeona masikitiko yetu TFF wazingatie. Narudia tena, tunakwenda kwenye mashindano makubwa kabisa. Umeona tunacheza Super League. Hii Super League ni mashindano makubwa. Kitu kama hiki cha kuumia mchezaji wetu nguli kuumizwa kwa makusudi, kushindikiza na wapinzani wetu, basi hivi vitu hatuvitaki, vitu vya ovyo kwenye mpira vikemewe. Lakini tunaenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye raundi ya pili. Tushacheza huko ugenini, tumetoa draw, tunakuja kucheza nyumbani. Mambo haya hayatakiwi. Kwa hiyo tunawaambia TFF waweze kuchunguza hujuma hii. Hii hujuma hatutaki. Kwa hiyo hii nadhani ujumbe umewafikia. Tunachohitaji sisi, kila mtu kasajili wachezaji wake vizuri, basi hao wachezaji wakafanye kazi kwenye pitch, lakini kusiwe na hujuma, huyu aumizwe asicheze na huyu wa huku aumizwe asicheze. Hicho kitu hatukitaki. Mashabiki tutaingia mtaani, hatuhitaji hicho.
MZARAMO, golikipa Ayubu ameshajipata ama bado anahitaji muda wa kujipata?
Ana muda hiyo, si umemwona leo alivyofanya, akafanya mambo mazuri, lakini nao wangekuja kupiga kutokana na ukuta wetu ulikuwa mzuri, ndio maana ukaona hawafiki hivyo. Lakini Ayubu ni goalkeeper mzuri, ndio maana viongozi wamemchagua vizuri. Kama unavyoona, unajua watu wengi utakaa wachambuzi wataongea, lakini nashukuru Mungu baada ya mechi ya Zambia na mechi ya leo wale wachambuzi wote washabadilika tayari. Ile jambo la Aziz Ki kumfananisha sijui na Chama, sijui huyu nani Zinzwa kumfananisha na huyu, ile ishaisha. Chama sayari yake ya tofauti. Kumbahenga alimlamba unyayo wake. Kumbahenga wakati yuko Simba, msemaji wa Simba alimlamba unyayo wake. Sasa usifanye masiala.
Kumbahenga ndo nani?
Alokuwa msemaji wa Simba alafu hayupo, alimlamba.
Wamepita wengi, wakina Ezekiel Kamwaga, wakina Clifford Ndimbo.
Baada ya Kumbahenga ameingia Ahmed Ally, msemaji la Kafu. Kumbahenga alimlamba unyayo wake.
Mlishawahi kuwa na msemaji anaitwa Kumbahenga?
Ndio tunakwambia sisi ndo tunajua.
Mbona kama ni mgeni huyo?
Kumbahenga sisi kwetu ilikuwa AKA kwa sababu mbwatukaji, msema ovo, mgombana na vyombo vya habari, huyu amtaki, huyu anamtaka. Kama ulivyoona mfano mfupi mliona kwa Priska Kishamba, mmeona. Kwa hiyo ina maana sina haja ya kueleza mengi, ndo tukampa jina la Kumbahenga.